Ya Mkaa ni maisha tu halisi ya mtu ambaye ametembea safari ndefu. Nadhani nimejua injini ya Mjerumani ni ngumu, wana garantia pasi ya mkaa ni miaka 50 mpaka 125 kwamba utaitumia tu. Najua kile chuma mzee wangu, na ule mpini wa juu ni mninga au mpole. It's a tough one. Najua ni kitu ambacho kimepita hatua na kiko consistent, kutu yake sikutishi, lakini inabeba ujumbe mwingi tu, kwa sababu ni nyimbo mbili tatu, kwa labda zimesheheni ujumbe tofauti tofauti humo ndani. Najua tumekuwa tukisimama sehemu moja kuangalia tu labda upendo au mapenzi ama nini au baba bosi au nini. I think kila mtu ana malengo yake na ana structure yake ambayo anaitengeneza kutoka awali mpaka sasa, umeona. Kwa hiyo hiyo ndio picha halisi, there is nothing more, umeona eh? Lakini pia na nyimbo mbili au tatu pengine, na moja nitakiwa nifanye na mtoto wangu. Tulifanya jana, tulianza na ndio kilichochelewesha kwa sababu ilikuwa tuachie jana Alhamisi. Kwa hiyo mixing ikawa imechelewa na umeme kulikuwa na changamoto for almost 2 days. Kwa hiyo niombe radhi kwa wadau na wapenda burudani, lakini kuna nyimbo kama Na Kuweka Sawa na nyimbo kama Ndugu wa Baba. Kwa hiyo ni pia ambayo ina content ndani yake, hawezi kuzuia kudra za Mungu. Nimeomba radhi fans kwa wadau pia ambao walikuwa wana expect. Kwa hiyo I'm working on it leo, kesho na kesho kutwa Jumapili, then Jumatatu nitatoa mwongozo tunafanyaje. Uzuri ni kwamba sifanyi mwenyewe, niko na watu wanaweka energy zao, watu wameweka mawazo yao, kina Tunchi, kina Laden, kina Jemada, watu ambao wanaheshimia nao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vya kusaini makaratasi, kwa mfano hizi ringtones na other stuffs na vitu vingine vya kimedia media. Muziki umebadilika, umekuwa na inabidi zile rights zigaiwe sawa sawa. Kwa hiyo watu wa attention, watu wa aware, naomba radhi kwa any inconvenience ambayo imetokea. This is my second EP baada ya ile Harmonize, na sio mzuri sana kwenye ku detect vitu gani vitatokea, lakini all in all sikuweza kutoa album, ilibidi nitoe EP kwa sababu sijui mwongozo mzuri wa rotation ya album ya mauzo kwenye platforms nyingine, bado sijafanya nao mawasiliano kujua what's going on, watu waliotoa album. So nimeona ni hold on, nitoe nafasi kwa wenzangu ambao wameshamaliza album zao na niwasupport kama Tanzania, kama kaka, kama legend. So I just stick to my point hapo kwenye EP tu ya Pasi ya Mkaa.